Jambo. Haya, mkae.
Kipekee kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa siku njema ya leo ambapo tumepata nafasi ya kukutana mahali hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya kazi nzuri na za mfano zinazofanywa na Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ndani ya mwaka mmoja kazi alizozifanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan haijawahi kutokea. Na niseme tu kwa sisi wilaya ya Handeni, ukiachana na miradi ya Uviko 19, ndani ya mwaka mmoja tumepokea shilingi bilioni 34. Na hizi zimegawanywa katika miradi mbalimbali. Na miradi yote Handeni hakuna mradi ambao umewahi kukataliwa au ambao haukufikia viwango vinavyotakiwa. Tunapokuja kwenye miradi ya Uviko 19 ambayo ndio lengo kubwa la ziara yenu, nipende tu kusema kwamba sisi ukichanganya mpaka na maji tumepokea bilioni 3, na katika hizi bilioni 3 kwa madarasa peke yake tumepata fedha za kujenga madarasa 128. Tunapozungumzia madarasa 128, maana yake ni kwamba tumewaokoa sana wananchi wetu ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu sana wakiwa wamewashika mikono watoto wao wale wadogo kabisa kuwapeleka shuleni. Kuna wale wakubwa ambao walikuwa wanaweza kwenda wenyewe. Kitendo cha mzazi kuhakikisha anampeleka mtoto shule, maanake uchumi umesimama. Ule muda anaohangaika kuhakikisha mtoto ameenda shule na amerudi salama, maanake angekuwa yuko kwenye shughuli za uzalishaji mali. Lakini vile vile kwa wanafunzi wenyewe, umbali mrefu waliokuwa wanatembea, kuna wengine mfano mtaenda kwenye eneo la wafugaji ambao unakuta kwamba mtoto alikuwa anatembea mpaka kilomita 14. Maana yake ni nini? Kutembea kilomita 14, akikaa darasani hana uwezo tena wa kusoma, wala hana uwezo tena wa kumsikiliza mwalimu vizuri. Amechoka kiakili, amechoka kimwili, amechoka nafsi na roho pia. Na ukute sasa na shule yenyewe haitoi chakula. Unaweza ukaona picha jinsi ambavyo mtoto huyu ufaulu ulikuwa chini. Kupitia madarasa ya Uviko 128 ambapo kuna shule shikizi madarasa 35, tunazungumzia sasa kwamba tumepunguza umbali wa watoto wetu kutembea kwenda shuleni kama nilivyo hapa huo mfano. Lakini sio tu hivyo, tumeweza kuwasaidia watoto wetu kupata mazingira mazuri ya kujifunzia na kujifunza wakiwepo walimu. Madarasa kulikuwa kuna congestion au mbanano mkubwa, lakini kupitia madarasa sasa ile swala la mwalimu kumruka mwanafunzi mwingine ili akaende kwa mwingine kuchungulia labda daftari, kumsikiliza mtoto ana shida gani, limekwisha. Kwa hiyo lina faida kwa mwalimu, lina faida pia kwa mwanafunzi katika hilo la kupunguza mbanano. Lakini kingine cha tatu kinafanya watoto wajisikie kusoma. Mtoto hana viti na meza, yani hana dawati, lakini leo hii anakaa kwenye sehemu nzuri anajifunza, anasikia raha sana, na mazingira yakiwa mazuri hata ya madarasa yanamfanya mtoto ajisikie kujifunza. Na yale madarasa tumekubaliana wataweka picha mbalimbali za kuchora. Tumeshaanza tayari. Mkienda kata ya Kideleko, darasa la mfano lipo Kideleko, ambako darasa zima hapa pameandikwa kitu fulani, hapa pamechorwa kitu fulani, hapa yani kumfundisha kumfanya mtoto aelewe hapa kuna science, hapa kuna jiografia, hapa. Kwa hiyo kila somo wamejaribu kutengeneza mazingira kama vile ya shule za private. Unajua shule za private kujifunza kuanzia nje anajifunza, yani na anaweza kuona kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo hilo tumefanikiwa sana. Lakini lingine ambalo tumefanikiwa sana ni swala zima la maji. Tuna changamoto ya maji Handeni, lakini ukiangalia kwa halmashauri ya wilaya ya Handeni madarasa yote yana mfumo wa kuvuna maji, mtaweza kuona. Kwa hiyo tunaweza kuhifadhi maji. Na ukiangalia watu walikuwa wanauliza kwa nini miradi ya Uviko 19 ni madarasa au elimu. Wakasahau kabisa kwamba elimu ya swala zima la Uviko imeenda mpaka kwa watoto wadogo, mpaka mashuleni. Na mtoto akifahamu elimu ile anapeleka nyumbani. Kwa wengine kwa bibi na babu, wengine kwa mama na baba na familia iliyoko nyumbani. Lakini kubwa kwenye madarasa haya tulijikita kwenye kunawa mikono. Kwa hiyo watoto wakija asubuhi wanajua kuna kunawa nini? Mikono.
Kwa hiyo tulikuwa tunawajengea mindset, ile mentality yetu sisi Waswahili, kunawa mikono ilikuwa sio kitu kikubwa, sio yani, it's not an issue. Kwa hiyo sasa hivi watoto wanajua kuna kunawa nini. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo mzuri wa miundombinu ya maji ya watoto kunawa mikono. Kwa hiyo tuna implement culture ya kunawa mikono kuanzia chini. Wanasema misingi ikiharibika huku juu kutafanyika nini? Lakini misingi ikiwa imara huko tunakokwenda, basi kunawa mikono kutapewa heshima inayostahili. Hata watoto wanaotoka uwani pia wamewekewa mfumo wa miundombinu ya maji waweze kunawa mikono. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba la mwisho na faida kubwa ni swala zima la wazazi kuchangishwa. Wazazi walikuwa wanachangishwa pesa sana kipindi kama hichi. Wanachangishwa sana pesa kwa ajili ya kujenga madarasa na mambo mengine mengine. Lakini sasa hivi hilo swala halipo tena. Hakuna kuchangishwa kwa sababu mama ameleta pesa za kutosha na madarasa yakakamilika. Kwa hiyo tumeona usajili wetu kwa watoto wa shule ya awali umevuka 100%, lakini pia kwa shule darasa la kwanza umevuka 100%. Lakini tunaona graph ya utoro inazidi kushuka. Inashuka. Kwa hiyo yamkini kumbe utoro ulikuwa unasababishwa au unachangiwa na mazingira. Na pia ukiangalia kwa watoto wa kike, tulikuwa tunaangalia grafu ya mimba za utotoni ilivyokuwa kubwa na ndoa na nini za utotoni zile. Fine, tunatoa elimu. Lakini sasa mtoto wa kike anapokuwa anakwenda shule ambayo ina mazingira mabaya kiasi hicho, ilikuwa inamsumbua. Tuliona watoto wengine akiwa katika muda fulani ule ambao upo katika mzunguko wake kama mwanadamu mwenye jinsia ya kike, hakutamani kwenda shule. Hakuna maji, darasa mbanano na mazingira sio rafiki. Lakini sasa kupitia madarasa haya ya Uviko 19, watoto wa kike nao tunaona wamehamasika kwenda shuleni. Kwa hiyo sitaki kutoa taarifa, huu ni mwezi wa 4. Tumefungua shule Januari katikati. Nataka after 3 months hivi tuweze kutoa sasa taarifa kwa miezi mitatu kipindi cha nyuma utoro ulikuwaje, na miezi mitatu hii ya madarasa ya Mama Samia Suluhu Hassan tuone utoro ukoje. Lakini zile shule shikizi zinapata usajili, maana yake zitapata capitation allowance, maana yake zitapata walimu. Kwa hiyo pia tutapunguza gharama ya wazazi kuchanga hela kutafuta walimu wa wafundishe watoto wao. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ambayo tunaona kwa kweli yamefanyika ndani ya muda mfupi, na wananchi kwa kweli wa Handeni wanamshukuru sana Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kila tunapofanya mikutano mtawasikia wanasema kwa kweli kitu mama alichokifanya, wao wanachosema ni wanamuombea kwa Mungu, Mungu amlinde, Mungu ambariki, Mungu amtunze na amfanikishe afanye makubwa zaidi kwa nchi yetu ya Tanzania, tofauti na nchi za wenzetu ambako tuliona pesa za Uviko 19 zilileta migogoro. Sisi Tanzania pesa za Uviko zimetuunganisha tukawa pamoja na rais wetu. Ajira zimepatikana zaidi ya 2500 ndani ya miradi tu ya Uviko. Ukichanganya na hii miradi mingine iliyoleta bilioni 34, tunazungumzia ajira 4000. Tumepata fedha ya ujenzi wa barabara ya kwa Msisi inayoenda mpaka Pangani. Tayari ukienda ile eneo la kwa Msisi ambako watu walikuwa wanaogopa kujenga nyumba kwa sababu zao wenyewe. Hivi tunavyoongea sasa hivi kunaongoza kwa nyumba zenye mabati ya Msauzi. Naomba muende kwa Msisi, kuna madarasa kule. Na kupitia pesa ambazo wananchi walilipwa fidia ya kupisha ujenzi wa barabara, tunaona jinsi ambavyo tuliwahamasisha sana wananchi zile pesa wazitumie vizuri na watumieje kuhakikisha wanajenga nyumba bora, na tumefanikiwa. Ukienda kwa Msisi sasa hivi, sio kwa Msisi ya miaka ya nyuma ambayo ilikuwa inaonekana kwa Msisi labda kuko hivi kuko hivi. Sasa hivi ni mwendo wa ujenzi wa nyumba bora, nyumba za kisasa.
Kwa jina naitwa Jafet Machumu, ni mchumi kutoka Halmashauri ya Wilaya Handeni mkoa wa Tanga. Na kwetu kama watendaji tunaendelea kuhakikisha kwamba fedha hizi zinazotolewa zinatumika kikamilifu na tunaweza kuona thamani ya fedha iliyotolewa kwa ajili ya miradi yetu yote hii ya Handeni. Kingine kwa upande wa Uviko, fedha hizo zimeingia kwenye upande wa miundombinu ya maji na upande wa hospitali. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaenda kwa kasi zaidi ili tuweze wananchi wetu waweze kuweza kupata huduma za kijamii na za kiuchumi.
Kingine tunaendelea kuimarisha kwenye masuala ya sekta zingine za kijamii kama maji, elimu na afya, ili kuhakikisha kwamba hata ile pato la mwananchi wa kawaida linaweza kuinuka. Kwa hiyo nawashukuru sana TBC kwa kuweza kufika Handeni. Karibuni sana, na siku nyingine tutawatembeza maeneo muhimu ambayo mtaweza kujionea maeneo uwekezaji mwingine wa kiuchumi. Nawashukuruni sana.
Kwa majina wananiita Moses Joseph Keto, ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nkale ambapo pia ninalea hii shule ya Shikizi ya Misufini. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika leo waandishi wa habari kutoka TBC ambao wamefika hapa shuleni kuweza kujionea yale ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano imefanywa. Kubwa zaidi ni kwamba majengo haya kama mnavyoyaona yamekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa watoto wetu, hasa wa jamii ya kifugaji ambao wanakaa wengine mbali zaidi ya kilomita 10 kutoka hapa kwenda shule mama. Lakini kutokana na kuwepo haya majengo mazuri yanayovutia ya kisasa kabisa, watoto wengi wameweza kunufaika na wameweza kufika hapa na wanakuja kwa wingi, hata uandikishaji umeongezeka na hasa wasichana ambao walikuwa wanapotea. Lakini pia imesaidia kuepusha changamoto mbalimbali na adha mbalimbali walizokuwa wakizipata wakati huo kabla ya kuwepo kwa majengo haya. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, na tunaomba pia kama kuna uwezekano wakati mwingine wakipata waweze kutuletea tena fedha tuweze kuongeza madarasa ili shule iweze kukamilika kabisa, ipate usajili na watoto waweze kusomea hapa karibu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kwa wazazi ni kwamba wazidi kuleta watoto, waache sasa kuwazuia watoto nyumbani, hasa jamii ya wafugaji walikuwa wanazuia watoto nyumbani, lakini kubwa ilikuwa wanaogopa umbali mrefu kutoka kule walikokuwa wanatoka mpaka hapa. Sasa hivi kwa sababu umbali umepungua, wengine wanatembea kilomita 3, kilomita 2. Kwa hiyo nawashauri wazazi walete watoto na watoto pia wajitahidi kuweza kusoma ili wazidi kupata elimu.
Jina naitwa Ndeito Paulo, nakaa hapa Msufini. Kwa kweli tunashukuru rais wetu Samia aliyetupa hii msaada ya shule, sababu wakati ile watoto walikuwa wanaenda mbali kweli. Walikuwa watoto wanateseka, wanatoka saa 1 wanafika saa 4. Sasa sijui mwalimu, mtoto ataenda kumsikiliza mwalimu au ataenda kusikia mambo ya njaa. Kwa hiyo tunashukuru sana, hongera sana. Wajamii wa kifugaji nao wanafurahi sasa hivi wanaingia shule, maana wakati ile walikuwa waendi wengi shuleni kwa ajili ya umbali wa shule. Kwa hiyo sasa hivi wameshaingia darasa, wako darasani sasa hivi wanaendelea kusoma. Serikali tuangalie tena, tuongezie hii shule ingie darasa la 7 tupate elimu na watoto nao baadaye wapate ajira. Nashukuru sana.
Mimi nichukue nafasi kwanza kuwashukuruni sana TBC kwa sababu kazi yenu kubwa mnayoifanya kwenye taifa letu inaonekana dhahiri, na kwa sisi wananchi wa kata ya Segera tunawashukuruni sana TBC. Na kipindi cha Mirindimo kwa kweli kimekuwa na chachu kubwa sana kwenye swala zima la maendeleo, kwa sababu mnafika mpaka huku kijijini kwetu kabisa. Tulitegemea mtakaa tu kwenye majiji huko, lakini mnafika mpaka vijijini kabisa kwetu huku na kuja kuangalia hali yetu ikoje, ya maendeleo ikoje. Kwa tunawashukuru na ninasema kwamba TBC ni chachu ya maendeleo. TBC mnachochea maendeleo, na sisi huku tunasema kabisa kwamba tunawapongezeni, na kipindi cha Mirindimo kimetusaidia sana kuamka, na wananchi wa kata ya Segera wamefurahi kuwaoneni TBC, lakini wanawashukuruni sana na wanatakia kazi njema pia.